Bali watu wa Mungu, karibuni tena tunapojifunza mfululizo wa masomo yetu mengine katika channel hii ya Bible Truth Prophecy Ministers. Tunaelezwa kitabu cha Testimony for the Church volume ya 5 kurasa wa 546. Nabii wa Mungu anasema kwamba tunazikaribia nyakati zile za zoruba, kila msimamo wa imani yetu utachunguzwa, na kama sisi si wanafunzi wakamilifu wa Biblia tulioimarishwa, tuliotiwa nguvu na kutulia katika kweli, basi hekima ya wakuu wa ulimwengu huu itatufanya sisi tupotee. Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa ule wa 546. Watoto wa Mungu, tunaelezwa wazi na maandiko ya kwamba kama hatujatulia kwenye ukweli wa Biblia, kama hatujajifunza na kumfahamu huyu Yesu, kama hatujajifunza kanuni za kimbingu, namna gani mapito ya zamani wenzetu waliweza kuishi wakimtumainia Mungu, hekima ya wanadamu, hekima ya wakuu kwenye wakati wa kufunga historia ya ulimwengu huu, basi wapendwa, itatupoteza. Tunashuhudia ulimwengu wetu unajiandaa kwa ajili ya taabu inayoelekea mwishoni. Tunashuhudia wakuu wa ulimwengu wakijiandaa wakiwa katika bonde la kukata maneno kwa ajili ya vita ya mwisho, vita ambayo wanakwenda kupigana na Yehova, lakini hawatashinda. Kwa hiyo muumbaji wetu anatueleza kwamba kusudi watoto wake tuweze kustahimili hizi changamoto, ni lazima kweli kweli tuweze kuwa wanafunzi wazuri wa Biblia, tuweze kujifunza kanuni ambazo zimewaongoza wenzetu nyakati zilizopita, kanuni ambazo ziliongoza wazee, kanuni ambazo ziliongoza Waisraeli, kanuni ambazo ziliongoza wana matengenezo kustahimili changamoto, majaribu, vitisho vya shetani. Na ndiyo tutaweza kustahimili tu katika wakati huu mgumu ambao tunauendea siku zijazo. Asante pendwa, kabla tujaanza kujifunza somo letu, somo la leo linasema kwamba kutoka Laodikia hadi mvua ya masika. Je, uko tayari kwa taabu iliyoko mbele? Hilo ndomo somo ambalo leo tutakwenda kutafakari kwa neema ya Mungu. Na kabla hatujaanza kujifunza, niwaalike tuweze kuwa na kipindi kifupi cha maombi tukimkaribisha Mungu aweze kutuongoza, lakini pia kujiweka tayari kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Mungu wetu uweze kusaidia sana. Tafuta nafasi mpendwa, tuweze kunyenyekea, tupate ombi sote, tujiweka tayari kwa ajili ya somo letu. Karibu sana. O Yesu wetu mpendwa, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Yehova, umekuwa ukifanya kila linalowezekana kusudi kumwokoa mwanadamu. Baba mbinguni, umekuwa ukituma malaika zako kuandaa wanadamu kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yao. Na kwa kweli, kwa mjumbe ambao Jehova umekuwa ukisambaa katika ulimwengu, ni dhahiri ya kwamba Baba unaiandaa dunia kwa ajili ya pambano lijalo. Na sisi watoto wako ambao Jehova tumekuwa tukinyenyekea kila siku, tukijifunza, tukikutafuta, Baba, usije ukatupita katika wakati huu unapoiandaa dunia, na sisi pia Jehova tuandae kusimama katika taabu inayokuja. Unaweza katutazama katika vipimo vya mbinguni Jehova, tukaonekana kuwa tumepungua. Tunahitaji sasa uweze kutukamilisha kusudi Jehova utakapoita majina yetu kwa hukumu na upelelezi, basi Jehova tuweze kuonekana kuwa hatujapungua, kwa sababu haki yako itatufunika. Baji wetu katika masaa haya tunajikabidhi mikononi mwako, tusamehe dhambi zetu na maovu yetu na kutukamilisha. Tunapoanza somo hili Jehova, tuweze kuongozwa na nuru itokao mbinguni, na hata ambayo tutakayojifunza mimi na mtazamaji yaweze kutubadilisha kufanana na sura na tabia yako. Ndiyo imani yetu ni kwamba Jehova utakuwa na sisi ukituandaa, ukiwaandaa wote ulimwenguni kwa ajili ya dhahama ya mwisho ijayo. Tunakiri ya kwamba Jehova wewe ni mwema, hata katika masomo hayo utakuwa mwema, maana hiyo ni tabia yako. Tuongoze sasa mwanzo hadi mwisho wa somo hili, naomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Sante. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 625, maandiko anasema kwamba ni wale tu wamekuwa wanafunzi wenye bidii wa maandiko na ambao wameipenda hiyo kweli Watakaolindwa kutokana na madanganyo yenye nguvu yatakayouteka ulimwengu wote. Ni wale tu ambao wamekuwa wanafunzi wenye bidii wa maandiko matakatifu, wale ambao wamekubali kufundishwa na Roho wa Mungu, ndio pekee ambao, mpendwa, watakwenda kulindwa kutokana na madanganyo ambayo yanakwenda kuteka ulimwengu wote, ulimwengu wote. Wapendwa, niwaambie ya kwamba tunafahamu ya kwamba tunaelekea mwisho wakati, na tukio ambalo limesalia ambalo linadhihirisha ya kwamba mwisho umefika, wapendwa, ni alama ya mnyama peke yake. Sababu matukio mengine yote, wapendwa, yametokea. Tukio yote, mpendwa, yako wazi. Tukio lilosalia tu ni tukio la alama ya mnyama. Alama ya mnyama itakapotangazwa kwa ulimwengu wote na kuwashinikiza watu wote kuabudu siku ya kwanza juma, sema nabii wa Mungu, hilo ndilo tukio la mwisho katika mfululizo wa matukio, na Yesu atasimama aweze kuitetemesha hii dunia. Lakini tunafahamu kwamba katika tukio hili la alama ya mnyama au hii sheria ya Jumapili ina awamu zake, na awamu, mpendwa, ya kwanza itatangazwa kama sheria inayolinda mabadiliko ya tabia ya nchi. Haitaanza kama sheria ya kidini, itaanza kama sheria ya kiserikali ya kwamba watu wanatakiwa washike siku ya kwanza ya juma kama siku ambayo itatunza mazingira. Lakini tutakapoelekea mwishoni sasa, ndipo ambapo hii hatua itakayofuata itakuwa ni ya kidini, ya kulazimisha, itakuwa ya ibada kabisa, kwamba wale ambao hawataabudu katika siku hii ya kwanza ya juma itakiwa basi wauawe, itakiwa basi washutumiwe. Na tunapoelekea mwishoni, mpendwa, shetani anazidi kuandaa wakuu wa dunia hii, anazidi kuandaa Yehova mamlaka zote wa Mungu. Shetani anazidi kuandaa majeshi yake kwa ajili ya wakati wa mwisho, na anazidi kuandaa Vatican, anazidi kuandaa Protestanti, lakini anazidi kuandaa pia hata nchi za kipagani kusudi waweze kupitisha amri ambayo itatunza mazingira. Na kweli waraka wa Pope unasema kwamba hii dunia ni common, this earth is our common home. Kwa hiyo wanatumia ujumbe huo kwamba dunia hii ni nyumba yetu ili kusudi waweze kueneza ajenda zao ambazo zinakwenda kuwaingiza wanadamu katika tabu kubwa ambayo haijawahi kutokea toka dunia ilipoanza kuwepo. Mpendwa, tazama hii hapa video na niliwahi kuitoa tena katika somo lililopita. Mpendwa, tazama hii video. Earth Sabbath anasema kwamba ni wakati sasa wa dunia yetu hii kuanza kutii wito wa Papa kusudi dunia yetu ipate Sabato, ipate siku moja ya kupumzika. Tazama huu ujumbe kutoka Earth Sabbath.
The world is facing an unprecedented climate crisis. Pope Francis has been a powerful voice calling for immediate action. Perhaps the action needed is a weekly Earth Sabbath. The concept of a weekly Earth Sabbath was introduced in his encyclical Laudato Si. The Pope has met with world leaders, urging binding climate targets. Pope Francis has called for a phase-out of coal, oil, and gas. At the UN Climate Change Conference, the Pope urged decisive action. Pope Francis urged world leaders to end divisions and unite. The time for action is now. We must heed the Pope's call. It's time for everyone to put into action the keeping of a weekly Earth Sabbath. We must support the weekly Earth Sabbath global movement and take individual responsibility. Together, we can create a sustainable future for generations to come. Let us be the change we wish to see in the world. Unite with us in the fight against climate change. Visit www.earthsabbath.world.
Wapendwa, shetani hakosei. Shetani hakosei. Matukio haya ameyapanga kwa uaminifu kabisa, hakosei chochote kile.
Tukio moja baada ya jingine limepangwa kiukamilifu, litatoka hili litakuja. Sheria ya Jumapili haitaanza kama ya kidini, itaanza kama mabadiliko ya tabia ya nchi, itapitishwa kama siku ambayo inahitaji wanadamu wote waweze kutii kusudi dunia yetu iweze kupumzika. Ndicho shetani anachokifanya akipitia huu mgongo wa upapa, akipitia mgongo wa Umoja wa Mataifa, ndicho anachokifanya. Kwa hiyo itaanza kama sheria ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na hii wapendwa, liko kila nchi, liko kila nchi. Wakuu wote wa dunia wana waraka wa Laudato Si, wote malengo yao ni yale yale, malengo 17. Malengo yao ni yale yale wapendwa, ya kuifanya dunia iwe nyumba ya pamoja. Kwa hiyo ni malengo ambayo wapendwa wanayo, lakini kitakachofanya watu wa Mungu tu waweze kustahimili ni kutambua hali yao walio nayo. Najua watu wa Mungu hawatambui kwamba wana uhitaji sana wa kumtafuta Mungu. Tupo kwenye hali ya Laodikia wapendwa, na watu hawatambui hilo kwamba tupo kwenye hali ya Laodikia, ni lazima tumtafute sana Mungu, sababu wakati unaokuja hatutaweza kustahimili pasipokuwa na Mungu. Na kanisa la Mungu linakiri ya kwamba limejitajirisha wala halihitaji chochote, lakini Yesu anatuona kwamba sisi tu uchi, tunahitaji dawa ya macho, tunahitaji haki ya Kristo pekee iweze kutuokoa, tunahitaji Mwokozi aweze kuingilia kati maisha yetu. Lakini watu wa Mungu wanakiri kwamba wao ni matajiri, wametajirika na kama hawanunui dawa ya macho, wakati ulioko mbele yetu wapendwa, tutashindwa kustahimili, kwa sababu hatutaweza kuingia kwenye taabu inayokuja kama hatujatiwa muhuri wa Mungu. Hatutaweza kuingia kwenye taabu inayokuja kama hatutakuwa tumemwagiwa mvua ya masika. Hatutoweza, watu wa Mungu, ni lazima tumtafute sana Mungu, na kuna wito wa kanisa la Mungu katika wakati wa mwisho, wito wa Laodikia, na kila mjumbe wa Mungu lazima atambue kwamba yeye ana uhitaji sana. Hakuna aliyekamilika kama hatakamilishwa na huyu Mungu wetu aliyeko juu mbinguni, kwa kutuma Roho wake Mtakatifu ili kusudi aweze kuchunguza kila hatua ya watoto wake, waweze kujiandaa na kukamilishwa kabisa kwa taabu inayokuja. Hiyo ndiyo itakayotuongoza na kusaidia tuweze kuingia kwenye wakati wa taabu ujao. Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 19, maandiko matakatifu yanazungumza kama ifuatavyo: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Kwa malaika aliyoko kwa kanisa la Laodikia andika. Kuna vipindi 7 vya kanisa, na kipindi hiki cha Laodikia kimeanza ule mwaka 1844. Maana ya Laodikia ni kuishi chini ya hukumu, maana yake ni hukumu. Kwa hiyo 1844 ndipo ambapo hukumu ya upelelezi ilianza. Kwa hiyo kuanzia hapo watu wanaoishi kuanzia mwaka 1844 wanaishi wakati wa hukumu ya upelelezi, wanaishi wakati ambapo dunia yetu inakwenda kwenye tabu, tabu ya Yakobo, tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakapokuja. Kwa Mungu ana ujumbe na watu hawa wanaopatikana katika wakati huu, na ujumbe huu ni ujumbe wa Laodikia, ni ujumbe wa hukumu. Sikiliza anavyozungumza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliyeamini, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Laodikia, Mungu anapowatazama nasema Laodikia si baridi wala si moto, ni uvuguvugu. Na hali ya uvuguvugu ndiyo inalolisumbua sana kanisa. Sehemu nyingine pia amesema kwamba double minded ni watu ambao hawaeleweki. Leo wanatii maagizo ya Mungu, kesho hawatii maagizo ya Mungu. Laodikia, kanisa la Mungu lipo kwenye hali ya Laodikia na hawaoni hitaji lao kwa Yesu. Lakini Mungu ametuma huu wito kwa kanisa la Laodikia.
Waitazame hali yao binafsi jinsi ilivyo, ili waweze kumtafuta Mungu kabla hawajachelewa, kabla mlango wa rehema wa kanisa hili haujafungwa. Mungu anahitaji tuweze kumtafuta sana. Sema kwamba ule mstari unaoendelea, mstari wa 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Laodikia anasema amejitajirisha sana. Ni kweli kanisa la Laodikia ni kanisa lililopewa nuru yote, lina ujumbe wote, lina sheria zote za Mungu, kwa lina akili ya kwamba limejitajirisha wala halihitaji chochote. Lakini Yesu anavyolitazama, wapendwa, naona kwamba Laodikia ni kipofu, ni kipofu na ni maskini. Mstari wa 17, ni kipofu, mwenye mashaka na maskini na uchi. Mstari ule wa 18 anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, cha kwanza, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hiyo Mungu anatoa shauri kwa Laodikia, waje kwa Yesu awapatie dawa ya macho ambao ni Roho Mtakatifu anahitaji, awapatie mavazi mapya ambao ni haki ya Kristo. Unajua kanisa la Mungu limekuwa likitengeneza wigo wa kushika sheria za Mungu, na hiyo haitasaidia. Watu wanapambana kushika sheria za Mungu. Ndio Mungu anasema kwamba Waadventista wamehubiri sheria ya Mungu wakakauka kama mlima Gilboa. Sasa Mungu ana wito kwa kanisa la Laodikia kwamba hatuhitaji kupambana sana na mhitaji Yesu. Kwa wito wa Laodikia ni wito wa kumtafuta Yesu awe senta ya maisha yao, haki kwa imani, yani haki, tunaokolewa kwa haki ya Kristo ambayo inatuongoza kuzishika sheria za Mungu zote. Lakini Laodikia hahitaji. Tumejazwa na mtindo wa dunia, wala hatuhitaji kumtafuta Kristo. Tumejawa na maisha ya majivuno kwamba sisi ndio watu tunaoshika amri za Mungu. Ni kweli, ni kanisa ambalo linashika amri za Mungu ndio, lakini hawana uhai, hawana uhai katika maisha yao. Mungu anatoa wito kwa kanisa la Laodikia. Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 961.5 au paragrafu ya 5, nabii wa Mungu anasema hivi: ujumbe kwa kanisa la Laodikia unatumika kwa wote ambao wamekuwa na nuru kuu na fursa nyingi na bado hawajajitahidi. Kumbe ujumbe kwa Laodikia unatumika kwa watu ambao wamekuwa na nuru na fursa nyingi, lakini bado hawaja. Kanisa la watu wanaotunza Sabato ni kanisa pekee ambalo Mungu amelipatia kila kitu. Amelipatia roho ya unabii ambayo ni nuru ndogo, ambayo nuru ndogo hii inapata nuru kwa nuru kubwa ambayo ni maandiko matakatifu. Kanisa hili limepatiwa sheria 10. Kanisa hili limepatiwa kweli zote ambazo Mungu anahitaji ziweze kupelekwa kwa wanadamu wote wanaoangamia katika ulimwengu huu. Lakini Mungu anapolitazama hili kanisa, anapolitazama anaona limepungua, sababu halina haja ya dawa ya macho, halimhitaji Roho Mtakatifu, halina haja ya mavazi, halihitaji haki ya Kristo. Linasema kwamba ni tajiri, limejitajirisha, kwa hiyo halihitaji chochote. Lakini Yesu anasema, anatoa wito kwa kanisa hili linunue dhahabu safi iliyosafishwa kwa moto, ambayo ni imani inayopatikana kwa Yesu peke yake. Imani inayopatikana kwa Yesu peke yake, hiyo ndiyo ambayo watu wa Mungu ni lazima tuitafute. Dawa ya macho, Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye atatuongoza kustahimili changamoto zote zinazokuja.
Vazi haki ya Kristo, ambapo ujumbe wetu wapendwa lazima uende, lakini ukimuinua Yesu wapendwa, sheria za Mungu zitangazwe, lakini sheria hizo zikimuinua Yesu, yeye ambaye anaweza kutuokoa hata kwenye changamoto ngumu. Lakini kanisa hili la Laodikia linasema halihitaji dawa ya macho, halimhitaji Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu hata hawaoni hitaji la kumtafuta Roho wa Mungu, hawana ibada, hawana maombi, hawasomi neno, wanawezaje kumpata Roho Mtakatifu? Wanahisi ya kwamba kuzijua sheria za Mungu inatosha, kujua Sabato inatosha, kuwa na roho ya unabii inatosha. Wamekauka kao, na Mungu akiwatazama anaona wanahitaji dawa ya macho waweze kuona, dawa ya macho waweze kuona. Na kanisa hili la Laodikia, hata wakiambiwa kwamba matukio haya yanaonyesha kwamba Yesu anakuja na kuambia kwamba matukio yameshatabiriwa, unabii utatimia, hawahangaiki kabisa kumtafuta Yesu. Pendwa, hii ni changamoto ya kanisa la Laodikia. Hawahitaji kabisa dawa ya macho, hawahitaji kabisa imani ya Yesu, sababu kitabu cha Ufunuo wapendwa, kiko wazi kabisa kwamba watu ambao wanategemea kuwepo wakati huu wa mwisho wana sifa mbili. Sifa mbili. 14 12, maandiko yanasema kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kumbe kama watu ambao Mungu amewaandaa wakati huu ni lazima wawe na sifa mbili, unazishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hiyo imani ya Yesu ni ipi? Ni imani ambayo imejengwa kwa Yesu, ni imani ambayo haitatikisika hata majaribu yaje. Lakini Laodikia akili ya kwamba anavyo vyote, hahitaji damu. Bible Commentary volume ya 7 ukurasa wa 962 Biblia anasema kwamba ujumbe kwa Laodikia unawahusu wale wanaokiri kushika sheria ya Mungu na bado si watendaji wake. Kumbe ujumbe huu unawahusu wale wanaokiri wanashika sheria za Mungu. Ni wapi? Kanisa la watunzaji wa Sabato wanakiri wanashika sheria za Mungu. Hii ni kwa mdomo, ni kwa mdomo tu, lakini wapendwa, matendo yao yako mbali sana. Kwa hiyo Mungu anawaita kanisa la Laodikia hii waweze kushika amri za Mungu, lakini si kwa uwezo wao, ila ni kwa uwezo utokao juu mbinguni. Nasema kwamba na bado wao si watendaji wake, hawapaswi kuwa wabinafsi kwa lolote. Kila awamu ya maisha ya Mkristo inapaswa kuwa kiwakilishi cha maisha ya Kristo, kama sivyo tutasikia maneno ya kutisha, siwajui. Bible Commentary volume ya 7 ukurasa ule wa 962. Kwa hiyo Mungu anahitaji Laodikia waweze kupata dawa ya macho, waweze kupata dhahabu safi iliyosafishwa, lakini pia waweze kuvikwa mavazi ya haki ya Yesu. Ujumbe wa haki kwa imani, wapendwa, uliotolewa na kina A.T. Jones na Waggoner ule mwaka 1888 ulikataliwa na watu wa Mungu. Ni ujumbe ambao ulikuwa unawaandaa watu kumwinua Yesu na Yesu aangazwe kwa ulimwengu wote, na huu ndio ujumbe ambao wapendwa utawaandaa watu kwa ajili ya taabu inayokuja. Hakuna ujumbe mwingine. Ujumbe huu wa haki kwa imani ndio ujumbe ambao ni lazima uhubiriwe kila kona ya dunia, kwa sababu utawaandaa watu kwa ajili ya wakati unaokuja. Watu unaokuja. Ujumbe utawaandaa watu kusimama kumtetea Mungu, lakini si kwa uwezo wao wenyewe. Wanahitaji dawa ya macho, wanahitaji Roho Mtakatifu aweze kuongoza maisha yao. Lakini ukitazama uhai wa watu wa Mungu, hawana uhai wa Roho Mtakatifu, sababu hawamhitaji. Ndio maana maisha yao yamekuwa ni double minded. Desire of Ages ukurasa wa 173, nabii anasema Roho wa Mungu anapoudhibiti moyo wa mtu anabadilisha maisha yake. Mbaraka huu unakuja wakati ule mtu huyo anapojisalimisha mwenyewe kwa Mungu kwa njia ya imani. Roho Mungu wapendwa, hawezi kuja tu kwa mtu mpaka huyo mtu aweze kujisalimisha yeye kwa imani. Ndio maana watu wanaoishi wakati huu ni lazima wajenge imani yao kwa Yesu. Laodikia hawaoni uhitaji, Hawaoni uhitaji wa kutafuta dawa ya macho, hawaoni uhitaji wa kutafuta Roho wa Mungu, hawaoni huo uhitaji wa kumtafuta huyo Roho wa Mungu. Kwa hiyo Mungu kama atawapima na wataonekana kupungua, atawatapika, maana amesema kwamba kama Laodikia haoni uhitaji wake, basi Mungu atamtapika. Mungu atamtapika. Anasema kwamba hapo ndipo uwezo ule ambao hakuna jicho la kibinadamu liwezalo kuona, kuumba kiumbe kipya katika sura yake Mungu. Wapendwa, hatutofaa kusimama katika majaribu yajayo kama bado tuna dosari katika maisha yetu. Hatutafaa kupokea mvua ya masika kama maisha yetu bado yana dosari, kama maisha yetu bado yanapenda ulimwengu. Hatutafaa mpendwa kupokea mvua ya masika, na mvua ya masika mpendwa ndiyo itakayotuongoza sisi kuhubiri ujumbe huu, na mvua ya masika ndio itakayoongoza wapendwa tuweze kuhubiri ujumbe huu kama kilio kikuu. Testimony for the Church volume ya 8 ukurasa wa 64, maandiko yanasema kwamba pasipo utendaji wa Mungu mwanadamu asingeweza kufanya jambo lolote. Mungu anamtaka kila mtu apate kuifikiria toba, lakini mtu hawezi kupata kutubu isipokuwa kama Roho Mtakatifu anafanya kazi moyoni mwake. Laodikia hahitaji, haoni haja ya kuwa na Roho Mtakatifu, haoni. Ndio maana maisha yamekuwa ni double minded. Leo anafanya dhambi hii, mtu anatubu, kesho anafanya dhambi hii, mtu anatubu. Hiyo sio toba ya kweli. Toba maana yake ni kubadilishwa. Maisha ya Mkristo is the transformation of former life. Maisha ya Mkristo wapendwa ni badiliko halisi, sio maigizo. Laodikia haoni hii haja kumtafuta Yesu. Dini ya matendo, kwamba nikienda kanisani Jumamosi basi Mungu ataniona, nikitoa zaka na sadaka basi Mungu ataniona, lakini maisha hayajabadilishwa. Jumbe wa Laodikia ni kwamba tununue dawa ya macho, tununue dawa ya macho, tununue dhahabu iliyo safi. Utajiri ambao Yesu anauzungumza, imani yake, anahitaji tununue imani iliyosafishwa kwa moto. Hiyo ndiyo itaweza kutuongoza. Ndio maana mtu anaweza kuwa ni muumini wa muda mrefu wa kanisa la Mungu, bado maisha yake hayajabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu anaona ametosha. Yaani watu wameishia kusema nuru walio nayo inatosha, hawaendi mbele zaidi kutafuta nuru. Unaona kwamba inatosha kuwa Mwadventista, inatosha kuijua Sabato, inatosha. Na inapoletwa nuru nyingine, watu hawako tayari kabisa wapendwa, hawako tayari wapendwa, kumtafuta Mungu. Na hiyo ni changamoto ya Laodikia. Hiyo ni changamoto ya Laodikia. Sikiliza mpendwa, wakati tulio nao ni wakati wa hatari sana wapendwa. Muda tulio nao ni wakati mgumu, ni wakati ambapo ni lazima tu tujiweke chini ya msalaba wa Kalvari. Pasipo hivyo hatutaweza kustahimili changamoto zilizo mbele yetu. Tutaweza kustahimili changamoto zilizo mbele yetu. Tutaweza. Tunashuhudia mpendwa, dunia ikijiandaa kwa ajili ya Sabato ya bandia. Na shetani wapendwa, nimewambia hakosei, anaandaa vuguvugu ambalo linakwenda kutuingiza kwenye taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu atakaporejea. Na kama kanisa la Mungu halioni haja ya kupata hii imani ya Yesu, halioni haja la kumtafuta Roho Mtakatifu, tunaendelea kuwa na maisha ya mtindo, maisha ambayo hayajabadilishwa, maisha ambayo ni maisha ya kisanii, maisha ambayo kwa kweli uhai Yesu hatazamwi katika maisha. Mtu anakiri ni Mwadventista, lakini ukitazama maisha yanayoishi bado hali ya Laodikia. Mungu anakwenda kutapika idadi kubwa ya watunzaji wa Sabato, babu maisha yao maisha ya maigizo. Mungu ana ujumbe ya kwamba tunahitaji kununua dawa ya Review and Herald ukurasa wa 5 ya 1908 anasema kwamba matukio ya ajabu ya kushangaza yataonekana duniani hivi karibuni. Mwisho wa mambo yote umekaribia, wakati wa taabu karibu utawajia watu wa Mungu. Wakati wa taabu utawajia watu wa Mungu. Wakati huo ndipo amri itatolewa ikiwakataza wale wanaoishika Sabato ya Bwana wasinunue wala kuuza. Na kuwatishia kwamba wataadhibiwa na hata kuuawa kama hawataitunza siku ya kwanza ya Jumapili.
Ya juma Jumapili kama Sabato. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo. Wapendwa, tumeonywa ya kwamba wakati ulio nao mbele yetu ni mgumu. Tutahitaji dawa ya macho, tutahitaji imani iliyosafishwa kwa Yesu, tutahitaji wapendwa tu haki ya Kristo, vazi la haki ya Kristo ambalo tuongoza kuweza kushika amri zote, tuongoza kushika amri zote. Laodikia anatakiwa afahamu hilo, fahamu hilo. Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 81 inasema, wakati hauko mbali ambapo jaribio hilo litakuja kwa kila mtu. Wakati hauko mbali, jaribio hilo wapendwa litakuja kwa kila mtu, litapima imani yako na yangu. Je, umejifunza kwa Yesu? Je, umekuwa mwanafunzi mwaminifu wa Biblia au umekuwa ni mtu wa mitindo? Leo wanadamu, kanisa la Mungu limekuwa tu na mitindo, watu wamekuwa tu wasanii, lakini ukiangalia uhai katika maisha yao haupo. Na watu wanapohubiriwa kuacha dhambi wanasema wasihukumiwe. Lakini wapendwa, ni kwamba ni lazima watu waandaliwe kwa ajili ya taabu inayokuja, sababu hatutaweza kusimama kama hatuna haki Yesu, kama hatuna imani ya Yesu, kama hatuna dawa ya macho ambayo ni Roho Mtakatifu, ambao watu wengi tumepuuzia sana kumtafuta. Hatuna uhai wa maombi, hatuna ibada. Naamini ya kwamba Mungu atatuokoa. Mungu hawezi kuokoa mtu mzembe, hawezi kuokoa mtu mzembe ambaye hana juhudi na kumtafuta yeye. Wale ambao hatua kwa hatua, nabii anasema kwamba wale ambao hatua kwa hatua wametii matakwa ya ulimwengu huu hawataona kuwa ni jambo gumu kuzitii mamlaka zile zitakazokuwapo kuliko kujiweka wenyewe katika hali ile watakayodhihakiwa, kutukanwa, kutishwa, kufungwa na kuuawa. Yaani wale ambao hatua kwa hatua wametii matakwa ya ulimwengu, worldly demand. Wale ambao hatua kwa hatua wamekuwa wakipuuzia maonyo, wale ambao hatua kwa hatua wamejifungamanisha na ulimwengu. Sunday Law itakapokuja, wapendwa, na tukio hili liko mbele yetu, hatuwezi kupuuza hizi ishara, hatuwezi kupuuza movement ya Papa, hatuwezi kupuuza movement ya Umoja wa Mataifa, hatuwezi kupuuza movement ya Marekani, hatuwezi kupuuza wapendwa hizi movement, kwamba tukio hilo liko mbele yetu, hatuwezi kupuuza, hatuwezi kupuuza. Kama tutapuuza, basi wapendwa, tujiandae kupotea milele. Sema kwamba nabii wa Mungu, katika wakati huo dhahabu itatenganishwa na takataka ndani ya kanisa. Katika wakati huo ndipo Mkristo wa kweli atafahamika ni yupi, atafahamishwa ni yupi. Kwa hiyo watu wa Mungu, hatutoweza kupokea mvua ya masika kama tabia zetu, maisha yetu ya Kikristo yana doa. Hatutoweza wapendwa kupokea mvua ya masika. Ndio maana Yesu anasema kwamba njooni kwangu mnunue dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Anafahamu kabisa Yesu kwamba hatuwezi wenyewe, lakini Laodikia anasema kwamba sisi mbona ni tajiri, sisi mbona tuna imani, sisi mbona tunaye Roho Mtakatifu. Lakini ukitazama maisha yao wanavyoishi ni ulimwengu pure, ni ulimwengu pure. Jinsi ulimwengu unavyoishi ndivyo unavyoishi. Mapambo, kujipamba kama ulimwengu unavyoishi, dhambi zinazofanywa na ulimwengu ndivyo Laodikia inavyoishi. Na inasema kwamba mbona sisi tuko tumetajirika. Writing ukurasa wa 71, nabii anasema kwamba naliona ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kushiriki kuburudishwa mvua ya masika isipokuwa kama amepata ushindi juu ya kila dhambi inayomsumbua daima, juu ya kiburi, uchoyo, kujipenda nafsi, juu ya kupenda ulimwengu huu na juu ya kila neno baya na kila tendo baya. Ndio Mungu anasema kwamba aliona. Unajua, nabii wa Mungu anasema aliona, it was a vision. Na maana ni ujumbe ambao alipewa na Yesu. Aliona na aliona. Maana yake ni ujumbe ambao moja kwa moja ulitoka kwa Yesu mwenyewe. Aliona kwamba hakukuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kushiriki kuburudishwa mvua ya masika. Na mpendwa, kama utakosa mvua ya masika, wewe ujue kwamba utapata mjibu wa shetani. Kama utakosa mvua ya masika, Huwezi kushiriki kwenye kilio kikuu, na kama hutoshiriki kwenye kilio kikuu, maana yake utakuwa upande wa shetani. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu wake waweze kujiandaa. Anasema kwamba kwa hiyo tungekuwa tunamkaribia Bwana karibu zaidi na zaidi na kutafuta kwa bidii maandalizi yale yaliyo ya muhimu kutuwezesha sisi kushinda katika vita ile siku ya Bwana. Writings ukurasa 71. Kwa anahitaji, anasema tungelikuwa tunamkaribia Bwana, na kadri unavyomkaribia Yesu, wapendwa, ndipo unapojiona kwamba hauwezi, hautojihesabia haki. Sema watu wa Mungu, tumekuwa mbali na Bwana, tumekuwa mbali na Bwana, lakini kwamba tunampenda Bwana, lakini inapokuja kushika maagizo yake ni usanii, hakuna watu hawashiki maagizo ya Mungu, sababu Laodikia umekumba waumini wa kanisa la Mungu. Sema kwamba kitabu kile cha Early Writings ukurasa wa 86, mvua ya masika au kurudishwa kwa wako kwake Bwana itakuja kuitia nguvu sauti ya malaika yule watatu na kuwatayarisha watakatifu kustahimili katika kipindi kile yatakapomiminwa mapigo yale saba ya mwisho. Wapendwa, ndio umuhimu wa kumtafuta Yesu wakati huu. Maisha yetu yapatane na neno la Mungu na sheria ya Mungu, ndipo tutaweza wapendwa kusimama kwenye wakati wa mwisho, wakati ujao. Kwa Mungu anahitaji watoto wake waweze kumtafuta sana katika wakati huu, sababu haitawezekana kushinda dhahama inayokuja pasipo kumtafuta. Electing ukurasa wa 271 inasema kwamba nikawasikia wale waliovikwa silaha wakitangaza kweli kwa nguvu kubwa, ilileta matokeo. Nikauliza, ni kitu gani kilicholeta mabadiliko hayo? Malaika akajibu, ni ile mvua ya masika, yaani kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Sauti kuu ya malaika yule watatu. Hatutoweza kushiriki loud cry baada ya watu wa Mungu, baada ya alama ya mnyama, hatutaweza kushiriki loud cry, ujumbe ambao utakuwa unahimiza watu kutokutii maagizo ya upapa, ambao utawaambia watu watoke kwake Babel, sababu ujumbe wa malaika watatu utarudiwa na malaika Ufunuo 18. Na malaika Ufunuo 18, mpendwa, maandiko anasema kama ifuatavyo, anasema kwamba baada ya 18 mstari wa kwanza, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Malaika Ufunuo 18 ataungana na malaika watatu kutangaza ujumbe wa mwisho kwa ulimwengu, kuwaita watu watoke Babeli, sababu mpaka tutakapoingia kwenye alama ya mnyama, kuna baadhi ya watu wa Mungu watakuwa Babeli, watakuwa wako kwenye msingi wa Babeli, watatakiwa waitwe. Nasema kwamba Yohana akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Ina maana anarudia onyo la wale malaika watatu, ule mkuu imekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake, na mataifa na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa Mungu anasema kwamba nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Mstari wa 5, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa huu utakuwa ni wito wa kuwatoa watu wote ambao hawakuwa wametoka Babeli, sababu kwenye makanisa ya Jumapili bado kuna watu wa Mungu ambao, sababu katika makanisa ya Jumapili wako watu waaminifu ambao wanamfuata mwanakondoo kila endako, bado hawajasikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumetiwa mvua ya masika, tumemwagiwa mvua ya masika, tutahubiri ujumbe, maana ujumbe wa malaika watatu utarudiwa na huu utageuka kuwa kilio kikuu, maana huu ndio ujumbe unaozungumzwa kwamba utaleta badiliko, ujumbe wa haki kwa imani, ujumbe wa haki kwa imani, ujumbe ambao unamuinua Yesu na ulimwengu wote utamtazama. Watu watakata shauri, watatoka kwenye makanisa yao wanaoyapenda na kujiunga na jeshi la Bwana, na hapa watu wataandaliwa kwa ajili ya mapigo saba ya mwisho. Pendwa, Laodikia inapewa onyo na Mungu wanunue dawa ya macho waweze kuona. Tuacheni wapendwa, dini ya mitindo, dini ya kisanii, dini ya kwamba kanisa la Waadventista ndio kanisa la Mungu. Ni kweli, lakini wapendwa, kama hatuna uhai, hatuna uhai wa kiroho, hatuna imani ya Yesu, Bado tutaishia kusema kanisa la Mungu, lakini Yesu anasema kwamba atatutapika. Wito katika siku ya leo wapendwa, ni kwamba bado tuna nafasi ya kubadilisha maisha yetu yafanane na maandiko matakatifu. Bado Laodikia ana nafasi ya kuokolewa. Mungu wetu atubariki sana, tujiandae kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Wapendwa, tupate wasaa wa kuomba, tukimshukuru Mungu kwa kutuongoza katika somo hili, lakini akitukamilisha kwa ajili ya ujio wake. Karibu sana. Tuna kila sababu ya kulishukuru jina lako Muumbaji wetu, wewe uliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, kwa sababu katika wewe ndipo tunapata nguvu ya kushinda, na zaidi ya kushinda tunahitaji dawa ya macho kama Laodikia, ili tuweze kueneza ujumbe huu mpaka mwisho. Baba wa mbinguni, ni kwamba pasipo wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Umesema kaeni ndani yangu nanyi ndani yenu. Sema tukikaa ndani yako Jehova na wewe ndani yetu, sema ombeni lolote nanyi mtapata, hasa ombi la kuomba Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sasa Baba, tuongoze tuweze kuwa waaminifu kabla tujafikia ile taabu inayokuja. Sababu tunashuhudia kwamba Jehova, vuguvugu la sheria ya Jumapili sasa linatengeneza njia yake gizani, kwa kuwa dunia hiyo wanaficha mambo, lakini ni kwamba wanaiandaa dunia kwa ajili ya taabu inayokuja. Tuandae pia na sisi kustahimili changamoto hiyo, lakini tukiwa tumekuweka kweli kweli katika mioyo yetu. Ongoza mtazamaji, watazamaji ambao Jehova wanatazama kwa mara ya kwanza, wasaidie waweze kujenga imani kwako, wapatie dawa ya macho, dhahabu safi na mavazi ambayo ni haki yako. Tusaidie, maana tuwezi kwa akili zetu. Hivyo tuombavyo kwa jina lake Yesu, amen. Asante watu wa Mungu, tutaendelea panapo majaliwa. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili. Kumbuka kwamba mapambano bado yanaendelea.